Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu popote mahali ulipo, nikukaribishe kwenye tafakari ya neno la Mungu. Karibu. Tutakuwa na neno kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 29 mpaka wa 32. Matendo ya Mitume 17:29. Neno la Mungu linasema, Matendo ya Mitume 17 mstari wa 29 anasema, basi kwa kuwa sisi tu uzao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Basi zamani zile za ujinga Mungu alifanya kama hazioni, bali sasa anaangalia watu wote wa kila mahali watubu. Kwa maana ameweka siku atakayohukumu ulimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye imewapasa watu wote uthabiti wa mambo hayo kwa ufufuo katika wafu. Mstari wa 32 asema, basi waliposikia habari za ufufuo wa wafu, wengine walifanya dhihaka, wengine wakasema, tutamsikiliza tena katika habari hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie mstari wa 29, anasema hivi: basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa mtazamaji wangu, hii mistari ukisoma unaweza ukasoma ukaona ni mistari ya kawaida sana, lakini katika nyakati tulizo nazo watu tumetoka kwenye nafasi ya Mungu, kumpa Mungu nafasi, tumevipa vitu nafasi. Yaani tumetafuta vitu vilivyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, tumevipa heshima kubwa kuliko kumpa Mungu wetu heshima. Lakini haitupasi kudhani uungu ni mfano. Yaani uungu si mfano wa kitu chochote. Na ndio maana tunaimba hafananishwi, halinganishwi. Yeye hakuna kitu chochote ambacho unaweza ukakilinganisha na yeye. Hakuna kitu chenye nguvu kama yeye. Hakuna kitu ambacho unaweza ukasema hiki walau kinafanania fanania. Hafananishwi. Bwana Yesu asifiwe. Akili zetu tumezielekezea vitu, tumeelekezea mambo yani hivi vilivyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, tumeondoa heshima ya Mungu wetu. Lakini hapa ametukumbusha, amesema basi kwa kuwa sisi tu uzao wake, tu uzao wa Mungu, haitupasi kudhani uungu ni mfano. Yaani labda nitoe mfano huu au nizungumze hivi. Angalia vitu vilivyotajwa hapa vikitolewa mfano. Anaposema, anasema uungu si mfano wa dhahabu. Dhahabu ni kitu cha heshima na thamani sana huku tunavyofikiri. Mtu akiwa amevaa dhahabu unamuona huyu mtu yuko vizuri. Mtu ukiona amepiga cheni yake, pete, labda hereni, unasema kwa kweli huyu mtu yuko vizuri kwa sababu amevaa dhahabu, kwa sababu ni kitu cha thamani. Lakini uungu si mfano wa nini? Wa dhahabu. Pia anasema au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Sasa angalia vitu hapa vilivyoainishwa kwamba si uungu si mfano wa vitu hivi. Lakini huku watu tumewekeza kwenye sabuni, tumewekeza kwenye maji, tumewekeza kwenye vitambaa, tumewekeza kwenye matunda, tumewekeza kwenye nguo. Tumefikiri uungu huko hapo. Heshima ya Mungu haifananishwi na vitu vya namna hiyo, mpendwa wangu. Mungu halinganishwi na kitu chochote. Akili yako ondoa katika hivyo vitu. Kama vitu vya dhahabu vyenye thamani kama dhahabu, fedha, mawe, vito vya thamani havina uthamani, havifananishwi na uungu. Sembuse maji, sembuse sabuni unayoloweka kwenye maji ikayeyuka dakika moja. Hivi vitu vyote tunavyovipa heshima vimetengenezwa na yeye, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu. Yeye ndiye aliyewekea mpaka bahari, yeye ndiye aliyeongoza maji, yeye ndiye aliyewekea maji akaiambia utapita hapa. Je, tunavipaje hivyo vitu heshima? Uungu si mfano wa vitu hivyo, mpendwa wangu katika Bwana. Badilisha mtazamo wako, badilisha mwelekeo wako, geuza akili yako kwa Bwana.
Ondoa imani yako katika hivyo vitu. Ukiwekeza imani yako kwenye hivyo vitu pasipo kuwekeza kwa Yesu Kristo Mwokozi, ni sanamu. Amesema tusiwe na miungu mingine ila yeye, lakini kwa kuwa tumefikiri uungu ni mfano wa vitu hivyo, tumevigeuza hivyo vitu vimekuwa sanamu, tumevigeuza hivyo vitu vimekuwa kama Mungu kwetu. Mungu tumemweka mbali. Uungu si mfano wa vitu hivyo, wapendwa. Uungu hauna kitu ambacho naweza ukafananishwa nacho. Mbingu zinatisha, zinatetemesha. Kama anasema amezungukwa na bahari yenye kioo. Sasa unawezaje kufananishwa na vitu hivyo? Yeye hata tazamiki, ni kama moto mwenye macho. Unawezaje kufananisha na vitu hivi? Uungu si mfano. Anasema zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni. Alijifanya kama hazioni Mungu. Lakini nyakati ndio hizi, anasema wakati ndio sasa, anakuja ambao amesema atahukumu kila mtu. Je, atakapokuja kuhukumu utasema mimi nilikuwa naabudu nini? Kuna wengine wameabudu wachungaji wao, wamewapa heshima kuliko heshima wanayompa Mungu. Anasema mimi baba yangu fulani, mimi Mungu wangu ndio huyu, kwa sababu ndiye anayenielekeza. Ndio hawajaweka wawe miungu, wamewaweka hao wachungaji, maaskofu, mitume, wainjilisti, walimu, wamewekwa ili kukamilisha watakatifu. Hizo karama tano zimewekwa kukamilisha watakatifu, sio tuwageuze kuwa miungu watu. Uungu haufananishwi na kitu chochote, mpendwa wangu. Sina namna ambavyo naweza nikaeleza vizuri na ukanielewa, lakini nataka nikukumbushe uungu haufananishwi na kitu chochote. Ondoa akili zako kwenye kitu cha aina yoyote, elekeza akili zako kwa Bwana. Akikupa maelekezo, chukua hiki, fanya hiki, fanya hiki. Hata wewe unaweza kuchukua hata maji ukayageuza kuwa damu tukitaka. Ametupa hiyo amri kwenye kitabu cha Ufunuo, lakini usigeuze ukafikiri kila ibada ni hivyo, ukasema nikienda kuomba usiku ndio ni lazima nitumie maji. Mtoto anaenda shule unamwagia chumvi. Ibada za sanamu hizo. Geuza akili zako, mtazame Kristo. Uungu haufananishwi na kitu chochote. Mungu ni Mungu mwenye wivu, tutapigwa watu wa Mungu. Geuza akili yako, mtazame Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa mtazamaji wangu, nikusihi katika Bwana. Nyakati za ujinga alijifanya kama hazioni, lakini sasa anakuja kuwahukumu wanadamu. Anakuja, anakuja, anataka tujitengeneze, anataka tujitafakari, anataka tugeuze. Uungu haufananishwi na kitu cha aina yoyote. Pendwa wangu, jiandae na ujitayarishe. Usimlinganishe Mungu na kitu chochote kiharibikacho. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Vitu vyote vitapita, lakini yeye atadumu milele. Nikutakie siku njema na Kristo Yesu akutunze. Amen.